Mheshimiwa Francis Mtega anauliza, je, lini serikali itajenga minara ya simu maeneo yasiyo na mawasiliano hususan kata za Ipwani, Miombweni na Igava? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Kundo Mathew.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa jimbo la Mbarali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF ilibaini changamoto ya upatikanaji wa huduma ya mawasiliano katika maeneo mbalimbali yakiwemo Ipwani, Miombeni na Igava, ambapo serikali imempata mtoa huduma wa kufikisha huduma za mawasiliano katika kata Ipwani kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali. Aidha, kata ya Miombeni pamoja na Igava zitaingizwa katika mradi itakaotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Francis, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pia nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali hususan katika kata hizi tatu, lakini na swali dogo la nyongeza. Je, serikali iko tayari kupeleka mawasiliano katika maeneo mengine yenye shida kama vile Ihai, Azimio Mswiswi, Mapula, Ilaji, Igalako, Uhambule, Chamoto, Mbalilo na Matebete? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja zina mitandao, isipokuwa jambo ambalo lipo kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba unakuta kata hii na mtandao wa Halotel lakini wananchi wanahitaji Airtel, na kata nyingine wana Airtel lakini wananchi wanahitaji Vodacom. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, sheria namba 11 mwaka 2006, lengo lake ilikuwa kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya mawasiliano hata angalau kwa mnara mmoja. Lakini jambo jingine ambalo kupitia sheria yetu ya EPOCA, sheria yetu ya EPOCA namba 3 inampa Mheshimiwa Waziri mamlaka kutunga kanuni. Sasa ili tutatue changamoto ya kuwa na minara mingi ndani ya eneo moja na kuwa na utitiri ndani ya eneo moja, tumeamua sasa kuingia kwenye kanuni ambayo inaelekeza watoa huduma. Cha kwanza, tuwe na infrastructure sharing, maana yake tukiwa na mnara mmoja watoa huduma wote wataenda kuweka huduma ya mawasiliano. Tuna share ile spectrum, yani yale masafa, badala ya kwamba kila mtoa huduma anakuja na masafa yake, basi tumeruhusu, ambapo sheria hapo kabla ilikuwa inazuia, sasa tumeruhusu ili kuhakikisha kwamba waheshimiwa wote wenye changamoto za mawasiliano tuweze kuwapatia huduma kwa urahisi bila kuleta utitiri wa minara ndani ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.